Tutapata mita 1.5 yetu kama tutavyoipata hapa. Tusema chumba hiki, tusema toilet hii itakuwa mita 1.5, kwa maana na kweli vile vile tumepima hapa itakuwa mita 1.5, kama kutoka hapa mpaka hapa ndio mita 1.5 yetu. Sasa tukasema hichi chumba hapa cha bedroom kitawe na mita 4. Sasa na hapa vile vile tutafanya mita 4. Tutatoa 150 yetu ya ukuta. Haya, tukasema kutakuwa kuna store hapa, tutaweka store yetu hapa ambayo mita 2 ndani kwa ndani. Tutaweka vile vile na ukuta. Haya, sasa bado hii kenepu hii utaichora hapa kwa mstari mmoja tu kuonesha kuwa kuna kenepu. Sasa hii ndio itakuwa kenepu yako. Sasa hapa hii itakuwa sitting room, itakuwa dining room, itakuwa jiko, itakuwa kenepu ya nyuma, itakuwa store, itakuwa kuna bedroom, kuna toilet, kuna bedroom, kuna master bedroom. Tuendelee. Haya, baada ya hapo sasa utaipa majina kila sehemu. Sasa utasema hii kinachofuata hapo utaipa majina kila chumba kama design yetu inavyosema hivi, kama hapa sitting room, dining room, jiko, kenepu, store. Na hapa vile vile utaipa majina. Tuanze na hapa, andika store, tuandika hapa na bedroom, toilet, Bedroom, toilet, master bedroom. Na vile vile utaandika dining room, hapo utaandika kennel, na hapa vile utaandika, hapa itakuwa corridor sasa hii ya kuingia vyumbani. Sasa hapa kinachofuata kingine, sasa hapa kinachofuata sasa kugawa madirisha. Kila sehemu itakuwa madirisha yake. Sasa basi madirisha yapo hivi, unapima chumba kama hichi kina mita 4.5. Sasa mita 4.5 una divide, sawa, unaigawanya kwa ngapi? Mita 4.5 unaigawa kwa 2. Sasa mita 4.5 ukigawa kwa 2 unapata mita 2.25. Sasa itabidi sasa hapa utayatafuta hiyo. Utaitafuta kwanza, cha kwanza itabidi utafute kwanza center yake mita 2.25. Utafuta hapa sasa, hapo utaweka mita 2, pointi zipo hapa katikati hapa. Sasa sisi tutapeleke hapa mita 2 hapa. Haya, kwa maana hapo itakuwa imegawa huku nusu na huku nusu. Sasa dirisha yapo tofauti tofauti, kuna wengine kuna mita 1.5, kuna mita 2. Sasa hapa sisi tutatumia dirisha la mita 1.5. Mita 1.5 sasa ukigawa kwa 2, mita 1.5 ukigawa kwa 2 unapata 75. Sasa 75 yako itakuwa huku na huku. Je, tuone 75 yako ya maana 10, 20, 30, 40, 50, 60, 75. Kuna katika hiki pointi hapa katikati kabla kuna 80. Ikisha sasa hapa sasa ile pointi yako mara moja uliyoiweka hapa utaweka na huku katika ile 150 hapa. Mita 1.5. Sorry, itakuwa mita 1.5 katika ile pointi ambayo mita 1.5. Kwa hiyo sasa utaweka mita 1.5. Kwa hiyo ina maana hili dirisha litakuwa na upana mita 1.5. Ndio ukipima hapa dirisha hili linakupa sasa lina upana mita 1.5 kuanza kutoka hapa mpaka hapa ndio mita 1.5. Kwa sababu dirisha kama ilikuwa mita 2 na chumba kina upana kama mita 3 hivi, kwa maana cha kwanza ibidi sasa uchukue upana chumba. Kwa sasa itabidi sasa ugawe chumba, hata kama chumba kina mita 3.5. Kwa sasa itabidi sasa ugawe chumba kwa mita 2, kwa gawa kwa 2. Unajua ukipata sasa mita 2 sasa jiulize wewe mwenyewe kwa je, dirisha langu natumia la mita ngapi? Kama mita 1.5 sasa itabidi sasa ugawe mita huku utagawa 75 75. Kwa hiyo kujumlisha zile inakuwa mita 1.5 kama hapa. Kwa sasa ili mradi tulijue kwa hili dirisha tutashade hapa. Kwa hapo utajua kama kuna dirisha. Haya, na kama hapo tushaona kwa upana huku inakuwa mita 4.5. Kwa sasa tunachofanya sasa tutafanya kama vile vile mara mwanzo, tunachukua mita 4.5 tunaigawa kwa 2, tunapata 2.25. Tunakuwa tunaweka center. Baada ya kuweka center sasa hapa, baada ya kuweka center sasa, kuna maana sasa dirisha letu tunatumia kwa mita 1.5. Sasa itabidi tuchukue 75 huku 75 huku. Kwa hiyo itakuwa jumla yake inakuwa mita 1.5. Kwa sasa hata na huku vile vile utafanya kama hivi. Chumba kama mita 4 uta divide kwa 2, itakuwa mita 2 huku mita 2 huku.
Baadaye 75 huku 75 huku utafanya vile vile. Na hapa vile vile hata toilet ikiwa mita ngapi vile vile unadivide kwa mbili tu kila sehemu. Na hapa vile vile utaweka dirisha lako, utashedi kuonekana kwa kuna dirisha. Sasa ina maana nyumba nzima sasa itaonekana kwa madirisha lipo, dirisha, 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 kama hivi dirisha. Sasa tunaona sasa sehemu sasa za milango. Milango sasa utaweka kama hapa mlango utaweka. Sasa tukisema tuweke mlango hapa, sasa tukisema tuweke mlango hapa, ina maana mtu atakayepita atapita hivi. Kwa hiyo kwa si vizuri apite hivi, atazunguka watu. Sasa ibidi mlango tuweke hapa ili mradi upate balance ya kupita hapa. Ina maana watu wakikaa hapa kuangalia TV itakaa hapa, watu wafanya shughuli zao, mtu anapita tu hapa. Sasa mlango utakaa hapa. Mlango kawaida unakuwa tunaweka mita 1.5. Tu milango mingi, lakini tunaweka mita 1.5 hapa. Chora mlango wetu hapo, tukasema tunaweka opening, tutaweka opening yetu ya mita 1.5, tutaifuta dirisha kuna opening. Sasa hapa ndo kuja kukaa hachi nyumba ambayo itapojengwa itakuja kukaa hachi. Na hapa vile vile tutatoa mlango 90 tutaweka, lakini hapa tutaweka opening nyingine ya mlango, sababu mtu akipita na chakula apite hapa, atie dining, watu wanakula. Hapa tutaweka mlango wa 90 vile vile, na hapa tutaweka mlango. Sasa hapa utapima wako na mita ngapi utakayopata. Sasa kama kuna mita 4.5, hasa ili mradi weke hizi column zetu. Sasa tushapima hapo kwa mita 4.5, tunaweka sasa divide kila column tunaweka kipimo cha tukachoweka kipimo cha hapa na cha hapa kiwe sawa. Tuone tufanya hivi. Kama tushapima tayari kwa mita 4.5, tuna divide kwa 2 baada 2.25. 2.25 hapa tunaweka hapa. Kwa maana hapa na hapa kitakuwa sawa. Sasa Utaweka hiyo kolamu yako ya 30, tegemea mwenyewe utaweka ya ngapi, lakini nitaweka 30 hapa. Kutoka kwa na column maanisha ni nguzo. Kwa maana kipimo cha hapa na hapa sasa hivi kipo sawa. Na hapa vile vile utaweka column yako, na huku utaweka column yako. Kwa maana hapo tushafika sasa, maliza kwenye column, tushaweka madirisha, tushaweka milango kila sehemu. Sasa huku sehemu nyingine kuna futa sasa huku. Ina maana sasa hakupatajiki tena, tulichotaka sisi ni hichi hapa hichi. Sasa na ukiangalia mchoro wetu, hii design yetu hii na hii, ina maana ipo nini? Ipo sawa. Ukiangalia unaona ipo sawa hapo. Tayari nyumba yetu ishakamilika kwa design iliyo tuliyoichora na nyumba yetu hii tuliyoifanya hapa na hapa, ina maana kitu kimoja. Sasa fuatilia kipindi kingine kinachokuja tujue jinsi gani ya kutengeneza paa ndani ya mchoro wetu huu tuliochora leo. Sasa hapo ndo tayari tushamalizia kuchora ramani yetu. Na vile vile nishukuru, asante kwa kufuatilia video yetu, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.